Kwa maana hiyo yupo mhukumu wa haki ambaye kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu, atahukumiwa sawa sawa na matendo yake na maisha. Yupo mhukumu wa haki, tunavyooneana, yupo mhukumu wa haki ambaye kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu, atahukumiwa sawa sawa na maisha. Haleluya, watu wa Mungu, nawajia kwa wakati mwingine tena, nawajia kwa wakati mwingine tena kwa kipindi hiki ambacho ni kigumu. Basi nasema haya kwamba mahakama busara iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia. Narudia tena, mahakama ama na yoyote mwenye mamlaka yoyote, busara, hekima iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia, juu ya mtu huyu ambaye kasaidia wengi, juu ya mtu huyu ambaye kaokoa wengi, kasaidia wengi, kabadilisha wengi kwa injili zake, kwa maneno yake. Hajaishia hapo tu, bali hata kwa maisha yake kiujumla, kwa mwonekano wake, kwa maisha yake, kwa mipangilio yake. Nasema busara iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia. Mtu gani? Mbarikiwa Mwakipesile. Naomba tujifunze jambo moja hapa ambalo walijitokeza watu ambao walitamani hasira ziwaka, walitamani wafanye lolote, liwatokee lolote, lakini alijitokeza mtu mmoja ambaye kwa hekima yake, kwa busara yake aliamua kulimaliza jambo lile kiwepesi. Ngoja niwasomee katika kitabu hiki, kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 34. Kabla ya hapo nyuma kabisa 29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. 33 anasema wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakapanga kuwaua. Walichomwa mioyo yao wakapanga kuwaua. 34 anasema, 34 ndipo ilipo stori nzima ya walipotaka kuwachukulia hatua kali za kisheria, hatua kali za kisheria. Walitaka wawafanyie mabaya. Lakini angalia hapa, nikupe stori nzima ambayo wenzetu waliamua kuamua kwa busara. Waliamua kwa busara, kwa maamuzi ya busara. Ndio maana nasema hekima, mahakama, busara iwaongoze mahakama ama na wowote wenye mamlaka yoyote, busara iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia. Nisome kisa hiki, Matendo ya Mitume 5:34, anasema hivi, lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote. Alikuwa akiheshimiwa na watu wote. Watu wengi walikuwa wakimuheshimu. Akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo, ili ndipo sasa ayaamue maamuzi, yeye afanye kushauri ili waamue maamuzi yasiyo na majuto, yasiyo na maumivu. Haya, Akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapatao 400 wakashikamana naye, watu wapatao 400 wakashikamana naye. Bila shaka alikuwa akiwatapeli tapeli, alikuwa akiwatabiria baraka hewa, alikuwa akiwatabiria baraka hewa, akiwaonea onea kwa namna ya wanavyoonea hao wengine. Alikuwa akiwasifia sifia ili hali hata mahali pasipo pa kuwasifia. Haya, akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapatao 400 wakashikamana naye, naye aliuawa, na wote waliosadiki wakatawanyika, wakawa si kitu, wakawa si kitu. Waliokuwa wameshikamana naye wakawa si kitu. Alipouawa wakatawanyika, wote wakatawanyika, hakubaki hata mtu mmoja, hata mtu mmoja. Wengi watakuwa walikuwa wakifilishiwa, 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 wakitapeliwa, wakitabiriwa baraka hewa. Baada ya yeye kuuawa, wote wakatawanyika, hakubaki hata mtu mmoja, hakubaki hata mtu mmoja, wote wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo, haya, hakubaki hata mtu mmoja, wote wakatawanyika. Ndo hawa akina Kibwetere, akina Kibwetere wamefanya kufanya, wamefanya kufanya, wamefanya kufanya, naona hawapo tena, lakini hakuna hata mtu mmoja aliye nyuma yake. Haya, baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, akajapo mwingine tena, akaja mwingine tena Yuda Mgalilaya. Siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadhaa nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Hawa ndo wale matapeli, matapeli wanaotabiria baraka hewa, wanaoibiwa, wanaoibia watu, wanaoonea watu, walikusanya watu na wingi wa watu na wingi wa watu, yani thamani ya mhubiri, thamani ya uhubiri sio wingi wa watu, kwa maana hata wakina Diamond wanajaza watu, wakina Rayvanny wanajaza watu, wakina Roma wanajaza watu, na wengine wengine wanajaza watu. Thamani ya mhubiri ni mabadiliko ya watu, hata kama wapo ni watano, hata kama wapo ni 10, kikubwa wanabadilika kweli kweli, kikubwa wanasaidika kweli kweli, hawatapeliwi, hawaonewi, hawadhulumiwi. Haya, Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikwa orodha akawavuta watu kadhaa nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliokuwa waliomsadiki wakatawanyika. Ndo hao akina Zumaridi hawa. Akina Zumaridi wamekuja na namna yao, wamekuja, wamefanya wakajiita ndo Mungu, wakajiita Mungu, wamepotea, fanya kufanya, wamepotea. Haya basi sasa nawaambieni, basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, waacheni wasio na hatia. Hawana hatia, hawajadhulumu watu, wamebadilisha watu, wamebadilika kweli kweli. Majirani wameshuhudia, majirani wameshuhudia.
Ndugu zao wameshuhudia, sio ndugu zao, hata zetu wameshuhudia, marafiki wameshuhudia, hata waliokuwa wakiwajua wakitujua wameshuhudia, wamesadiki, wamesema kwa kweli kabisa, kwa kupitia sasa hivi navyokuona nimejua Mungu yupo, kwa sababu nalikujua ulikuwaje na sasa ukoje. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Sema mahakama ama na yoyote mwenye mamlaka yoyote, busara iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia, asiye na hatia, asiye na hatia, asiye na hatia, asiye na hatia kabisa. Majirani wameshuhudia, ndugu, marafiki wameshuhudia, watu wakibadilika, wakibadilishwa, wamepona, wameponywa. Waacheni, kwa kuwa shauri hii au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Na hata hivyo, hata sasa ingekuwa imetoka kwa binadamu, ingekuwa imevunjika kitambo kirefu, ingekuwa imevunjika kitambo kirefu. Kwa hiyo liangalieni hili. Mimi nadhani kwa ushauri wangu mngekuwa mkiwadaka hao ambao nadhani kuna watu watakuwa wakija kuchochea chochea, wakichochea, hao ndo wadakwe hao. Kama ni maaskofu, wachungaji, wahubiri, matapeli ndo wanaokuja kuchochea, hao ndo wadakwe hao, hao ndo wadakwe, hao ndio wadakwe hao. Jiepusheni na watu kwa kuwa shauri hii au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. 39, pointi yangu kubwa 39 nasema, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Hayo ndiyo mashauri ya yule Farisayo ambaye alikuwa akiitwa Gamalieli. Alikuwa ni mwalimu wa Torati mwenye kuheshimiwa na watu wote. Akasema ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, iacheni, wala hata msisumbuke nayo, msihangaike nayo, isije ikaonekana kuwa mnashindana na Mungu, isije ikaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Na kumfanyia lolote mmoja sio ishara kama ikiwa kazi hii imetokana na Mungu, imetoka kwa Mungu. Kummaliza mmoja sio ishara ya kazi kuisha, ndio kuchochea moto ili kazi iwe kubwa zaidi. Hayo ndiyo yaliyotokea kwa Yesu, ambayo ilionekana kumuua Yesu basi ndio kuizimisha kazi, kuimaliza kazi, lakini kumbe ndio ulikuwa ndo mwanzo wa kuiamsha kazi. Nimetaka niongee haya kwa sababu ya yanayoendelea endelea, kumpeleka mtu mahakamani wakati hana hatia yoyote. Kuna watu nadhani watakuwa wanachochea chochea, hususani ambao injili zilikuwa zikiwachoma moyo, zikiwachoma moyo, zikiwachoma moyo. Na hapa hata hapa hapa hiyo hiyo Matendo ya Mitume 5:33, wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakapanga kuwaua. Walichomwa mioyo yao, walichomwa mioyo yao, wakawapeleka kwenye baraza. Walichomwa mioyo yao, wakatamani wawamalize, wafunge, waweke gerezani, wawape mateso, wawatese. Lakini Alikuja akatokea mmoja, Gamalieli, mtu mwenye busara. Ndio maana nasema busara iwaongoze, busara iwaongoze kuamua sawasawa juu ya mtu huyu asiye na hatia, mtetezi wa wanyonge, sauti ya Mungu duniani. Busara iwaongoze sana, iwaongoze sana, iwaongoze sana, iwaongoze sana. Hao wanaochochea chochea hao ndo wadakwe hao, kama ni manabii, kama ni mitume, kama ni wachungaji, kama ni maaskofu, hao ndo wakudakwa hao. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nadhani kisa hiki nilichokisoma hii Matendo ya Mitume 5:34 mpaka 39, naamini itakuwa imeeleweka sana. Ikiwa imetokana na Mungu, ikiwa imetoka kwa Mungu, hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Lakini baada ya hapo 42, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Kristo, kwamba ni Kristo, za Yesu, kwamba ni Kristo. Nadhani kisa hiki kitakuwa kimeeleweka. Busara iwaongoze kuamua sawa sawa, kuamua sawa sawa. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.